Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 25,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi. Alafu naona kabisa na familia nzuri, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo nimekuja kuwasogeshea mastaa fulani ambao wametanda sana kule mtandaoni na tunataka tujue maisha yao, vile walilelewa na ndio hivyo mpaka wamefika sehemu walipo. Na leo niko na star mmoja ambaye kati ya mastaa wa kuoji Kenya huwezi kosa jina hili kwenye orodha. Evelyn Wanjiku Mungai maarufu kama Eve Mungai ambaye ana zaidi ya subscribers 619,000 alizaliwa kitongoji cha Gachiku katika kata ya Murang'a. Kulingana na Eve, huwa anaingiza zaidi ya milioni 1.5 kwa mwezi. Kulingana na Eve, maisha yake yalikuwa tu vizuri mpaka wakati ambapo mamake alianza kuugua na pesa zote zikaenda kwa matibabu akiwa gredi ya 5. Wakati huu anafanya vizuri na wazazi wake wana msaada mkubwa kwa hii tasnia ya kutengeneza radhi. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, aliweza na kuendelea na elimu ya upili, ila kutokana na upungufu wa karo aliweza kuhama shule baada nyingine. Akiwa shuleni humo, mwalimu mmoja aliweza kugundua kipaji chake cha kuongea na kuuliza maswali yaliyo na mpangilio. Aliweza kumpa moyo na kumwambia hapo mbeleni akasomea utangazaji. Baada ya kumaliza elimu ya upili, aliweza kujiunga na chuo anuai, ila masomo yake yalikatizwa ghafla baada ya kukosa karo na mambo ya corona corona. Maisha yakawa magumu kwake, mwishowe akasema afungue YouTube channel ambayo alianza kuupload videos, na kwa kweli Mungu si athumani, zilipokelewa vizuri sana na mashabiki, na kwa lugha ya mtaa akawa talk of the town, na madili zikaanza kugongana. Eve Mungai ni mwanadada mpambanaji na anapenda sana kuwa mbele ya kamera anavyosema yeye, na akaongeza kuwa apende kuinuliwa na pia ana hasira za haraka na ni kitu ambacho anaomba Mungu kimtoke kabisa. Nashukuru sana bwana kwa kunipa sikio lako, nashukuru sana kwa kunipa muda wako. Tumepiga story safi, na hebu niambie ni nani ambayo unataka tena bado nimlete hapa, niseme maisha yake angalau mumjue zaidi. Na please maze, don't forget to like, comment, share, subscribe, ndo angalau tupande juu zaidi kama familia ya Lamonike TV, ndo tukue juu kidedea. Bye bye till next time.